Mswahili.
Bwana, niko njia panda hapa na si himo kama ambavyo ilivyokuwa kawaida. Hapa niko njia panda inayogawanya huku naenda Korogwe ambayo sio Tanga pia ya Kimara, lakini huku naenda Kisteno. Kwa mujibu wa ramani ambayo inakuwepo, huku naenda Tabata na hapa wanapaita Maji Chumvi almaarufu hivyo. Mbele kidogo hapa mimi nakunja zangu kulia, naenda kumfuata mmoja kati ya vijana ambao amenitafuta sana, akijinasibu yeye ana nguvu kuliko pawanyati na anao uwezo mkubwa sana na yuko radhi kuitumikia taasisi mbalimbali kwa sababu ya nguvu zake. Mimi naenda kumuona nijiridhishe na kuthibitika wazi kwamba ni kweli huku Uswahilini wapo vijana ambao wana nguvu, wanazagaa tu mtaani, na napata mashaka sana endapo hawatopata ajira vijana hao ambao wanazagaa mtaani wanaweza kazitumia vibaya sana hizi nguvu zao. Sasa tukamwona huyu kijana ambaye yuko huku sio Tabata, Maji Chumvi, afu naingia kulia hivi kidogo. Naenda kumuona kijana mmoja bwana amenitafuta sana. Bwana, mbona mimi na nguvu juu kuliko panyati yako? Afu mimi sina limwililo wala nini, ukiniona mdogo mdogo ila mfupa sokwe. Naenda kumuona huyu kijana, mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao. Takutana tena hapa Jumatatu kama ambavyo tunavyokutana leo, na kila siku nitakuletea vitu vinavyotoka huku nyumbani Uswahilini, asili ya mimi kitovu changu kilipozikwa. Twenzetu, tamu inapatikana huku. Na mimi nakwambia box alichagui mzigo. Twende. Mambo vipi?
Mbona umenuna sasa Zembwela?
Eh?
Mbona kama umenuna?
Nikatie kipande basi ya tikiti.
Eti bwana mpe bosi kipande kitambo sana atuburudishe.
Eh.
Toka kuna kiroboto. Kuna show ya umoja hivi yeye na kiroboto wako ulingoni, nilicheka hiyo, unaikumbuka hiyo?
Umeona? Eh.
Kafanywa kama Mandonga. Amna yule alimwachia yule sibi mkubwa yule. Zembwela ana bonge la overall, apigana na overall.
Umeona?
Katika kipande bosi wetu anatuburudisha kitambo sana.
Umeona? Sinipunje. Umeambia usi.
Yaani nimekata na nyongeza.
Bwana shukrani mwanangu.
Eh bwana poa baba.
Saluti.
Amina.
Wewe kusahau. Huwezi kusahau. Unainua yenyewe peke yake.
Eh. Eh.
Ai, hata mimi naweza. Na watu juu. Bwana mambo vipi mwanangu?
Chali.
Fresh. Wewe umeambiwa power wewe.
Mm.
Eh? Na mwili huu.
Eh, na mwili huu.
Angalia usije ukafa hapa.
Hapo na mimi siwezi kufa.
Eh? Waitwa nani?
Naitwa Enoch Martin Uta.
Ino Martin Luther.
Yeah.
Umeanza lini michezo hii?
Mchezo toka 2000 na ngapi? Toka 2019 hivi.
2000?
Na 19.
Ipikipiki unataka kufanyaje?
Hii naibeba hii. Na watu wawili wanakaa juu.
Unasemaje?
Na watu wawili wanakaa juu.
Wewe Isaac, producer. Huyu jamaa mimi mapawa anajua vipande vya watu ujue. Sasa huyu jamaa na mwili huu anambia anabeba hii pikipiki na watu wawili. Kweli?
Kweli?
Una cheti chochote ambacho kinakuthibitishia kubeba vitu hivi? Mimi sio kata piga damu hapa nikaona mimi nimeua.
Sina cheti chochote zaidi ya uwezo tu.
Eh?
Sina cheti chochote zaidi ya uwezo.
Sasa mimi nathibitisha vipi kama wewe? Sasa mimi mapawa ujue, mimi mapawa nimeona tokea miaka ya giza ujue. Pawa kipande cha mtu, kipande cha baba. Ile pawa tunaenda kumtembelea ile pawa nani ile tunaenda kule Ubungo, wapi si? Pawa Nyati, Pawa Nyati ulishakumwona Pawa Nyati?
Pawanyati bado sijui kumuona.
Kapitisha gari kwenye mkono, yani gari imepita hapa.
Hata kama gari inapita kwa mkono mimi mwenyewe napitisha vile vile.
Gari imepita. Unapitisha nini?
Gari hivyo hivyo kwa mkono.
Wapi? Mkono sehemu gani?
Sio mkono huu.
Wewe bwana. Bwana mkubwa. Hapa hapa hapa.
Popote utakapochagua wewe.
Gari inapita.
Eh.
Ah! Wazee wana kono hili ujue, bongo lako.
Huu unaoona huu.
Oh. Beba pikipiki mkono.
Watu wawili, kasema na watu wawili. Chikibaba. Kwanza unabeba kwanza afu ndio watu wawili wanakuja. Eh bana, huku unaitwaje huku?
Unaitwa maji chumvi huku, Tabata maji chumvi huku.
Mimi niko Tabata maji chumvi, niko na chuma hiki hapa. Umeona bwana eh? Umeona anasema usikihukumu kitabu kwa kava lake la nje. Yaani hili lile ganda la nje usikifanye huko hukumu kitabu. Nimeenda kwa Pawanyati. Fika kwa Pawanyati nimekuta kibaba kimoja hatari, nimekipiga nyundo kile kibaba. Ushawahi kuniona mimi nampiga nyundo mtoto tumbo? Unaweza kuvumilia?
Mchezo wa tumbo.
Piga nyundo, nyundo ya kuvunjia mijio kabisa, nimetia mimi nimetia za tumbo za kutosha. Kibaba kile. Kipande cha mtu mwanangu kimepitisha gari hapa kwenye mkono. Sasa huyu mwamba huyu anasema Pawanyati cha mtoto. Au
Cha mtoto vile vile. Serious. Serious.
Cha mtoto. Beba. Kuna deki. Unaona?
So ona zembwela hii hapa naibembeleza kama mtoto. Au nikupe hiyo?
Au unipe nini bwana, toka hapa. Unipe vipi? Hapo wanakaa na watu wawili.
Wanakaa na watu wawili fresh tu.
Wako wapi?
Watafute unavyoweza kuwachagua wewe, unaweza kuona yupi anafaa.
Oya nyie ambao mnakaaga hapa, huyu jamaa akibeba pikipiki, njooni hapa. Njooni hapa mkae. Tayari?
Hapo fresh tu.
Awe subutu. Chagua wadogo wadogo eh. Nyosha miguu na wewe, utafikiri nani mtoto anataka kunyonya.
Ah, we. Aweko na mwingine.
Oya, naomba na mwingine. Lete mwingine, lete mwingine. Lete mwingine, acha kuogopa. Watu wanalishe yao. Njoo. Aje na mwingine. Kaa pale kwenye nani, kwenye tenki. Anakaa vibaya eh? Shusha bwana. Watatu wa aina hii. Wewe unaweza kubeba kilo ngapi mwanangu?
Kilo za kubeba sijajua. Ila unaweza kubeba vitu vizito.
Vingi.
Yeah.
Bwana chuma kiko fiti. Chuma kiko fiti. Tumekaa hapa watu wawili. Watatu yule kaonekana ana oo kubwa, kakalia steering. Umeona bwana? Steering inabidi ishuke chini. Ndio una oo kubwa. Steering inabidi ishuke chini.
Yeah.
Hii michezo imewahi kukufaidisha kiasi gani?
Hamna kitu chochote nilichokipata zaidi ya kuumia. Hamna kitu chochote mpaka leo.
Mpaka leo. Pamoja na kipaji chako chote hiki.
Yeah.
Una uwezo wa kula kilo ngapi?
Uwezo wa kula. Nakula kile ninachokipata. Siwezi kuforce kitu bado sijapata afu niforce kula.
Sasa kubeba hivi vitu kama hivi, ina maana asubuhi umekula chai na andazi mbili tu mwanangu kama mimi.
Hapo zembwela hapo.
Asubuhi unakula chapati ngapi?
Issue inakuja na msosi.
Msosi. Asubuhi unakula kiasi gani? Kwa mfano kwenye chai tu.
Chai hapo labda kama nimepata pata hapo. Napiga supu na chapati 8 au 10.
Kama mfuko unaruhusu.
Kama mfuko unaruhusu, lakini kama pension hairuhusu, huwezi kumarinate hivyo.
Na kama mfuko umeruhusu kabisa kabisa, una uwezo wa kula chapati ngapi?
Hizo hizo 10 tu, sio kuforce sana.
Chapati 10.
10, 8 fresh.
Mchana?
Mchana kinachopatikana hicho napita nacho.
Kama hela sasa, hela ipo, yani mfuko umekubali.
Tunakula ugali na samaki. Sasa ukala tu ugali hata nusu tu.
Ugali kiasi gani? Nusu kilo, robo kilo, kilo moja. Ugali nusu kilo. Na samaki.
Yeah.
Wakurumagia au
We wale kitu supu.
jamjoji. Na usiku unaweza kula kiasi gani?
Na usiku hivyo.
Kwa sababu sikio una hela sasa. Umepiga chapati 10 asubuhi. Mchana unakula nusu kilo. Jioni
Jioni ugali hata ukipatikana hata kama mchele nini, unaweza ukapika mchele, ukapika wali, mambo fresh.
kwa kiasi gani?
Nusu au robo tatu hii.
Nusu au nusu na robo.
Kama nusu na robo au nusu. Tunafikia.
Unapeleka. Bwana una umri gani sasa hivi?
Mimi nimezaliwa mwaka 1994.
94. Bwana mdogo sana, lakini una nguvu.
Ya.
Mwenyeji wa Dar es Salaam hapa au hapa Dar es Salaam umekuja?
Dar es Salaam unga mwana tunautafuta tu.
Unatafuta asili?
Asili ya nyumbani. Mimi nimezaliwa Singida.
Singida.
Iramba kule Kiomboi.
Kiomboi.
Iramba kule.
Ulijua mwaka gani kama una nguvu?
Hizi shida hizi ndo zinakufanya uwe na nguvu. Shida ndo zinakufanya uwe na nguvu.
Sio kwamba labda umeenda sehemu fulani hivyo ukabeba beba manondo nini nini.
Hiyo hapana, shida ndo inakufanya uwe na nguvu.
Siku ya kwanza ulinyanyua nini ukajihisi kama mimi bwana niko vizuri?
Toto lenyewe likizaliwa hilo lilikuwa lina miezi 9 limekaa vizuri, najitambua tu lenyewe. Kwa nini Zembwela hujitambui?
Mimi najitambua.
Lazima ujitambue.
Kwa hiyo ilitokea nini mpaka ukashindana ukajua
Shakwambia shida hizi.
Si ndio kuna siku labda watu wanabishana bwana mimi nanyanyua pikipiki unyanyue.
Yaani kwa mfano kama ulivyokuwa na kadabana huwezi kunyanyua pikipiki.
Kabla weka hela.
Weka hela. Mtu anainua.
Mswahili.
Huku ndio Uswahilini nyumbani, asili ya mimi mahali ambapo nilipozaliwa.
Bado chepe.
Nimekuwa nikiwaambia kila siku vipaji sisi ndivyo Mwenyezi Mungu ametupa kama mtaji. Na mfano wangu mkubwa huwaga na wapaga Ronaldo na Messi. Nenda ka Google, angalia familia walizotokea na maisha yao ni dhaifu hali. Mwenyezi Mungu si huwaga anatuumbaga kwa ajili ya kukomboa na kubutua kombolela ili tuwakomboe wanafamilia. Ikichuma bwana akina elimu sana, lakini hichi kibaba bwana chenyewe kina nguvu. Umenifahamu vizuri bwana? Baada ya kunyanyua pikipiki, hichi kibaba kimeniambia kitajaza kokoto hii ndoo ya lita 20. Kitajaza kokoto. Baada ya kujaza kokoto hii ndoo ya lita 20, kitanyanyua kwa meno. Jamani, jamani, jamani. Na hapo akinyanyua kwa meno kuna binadamu atakaa juu. Usifanye masiara wewe. Kuna watu wamejaliwa katika hii dunia. Yaani wewe kama ulivyojaliwa uongo, umbea, unafiki, uzandiki, roho mbaya, ushirikina, bwana kajaliwa nguvu. Yaani ngoma draw. Sasa jaza kokoto. Yuko wapi yule bwana? Lete chepe, lete chepe, lete chepe.
Chepe hamna. Hata pale kwa Swai tunaweza tukapata chepe.
Lete chepe. Lete chepe nijidhihirishe afya ya huyu baba. Lete chepe, ningoje nini? Lete chepe. Lete chepe. Na wewe mwenyewe una kilo ngapi bwana wewe?
Ya kilo bado sijapima.
Hujapima? Upime kilo.
Nipime kilo.
Ili niwe na ushahidi.
Haina shida.
Huyu anafaa kuwa msaidizi wa Onesmo. Na mimi sina mlinzi unajua. Si nianze. Taanza na wewe ujue.
Zembwela sio nguvu tu.
Lete chepe, lete chepe.
Mpaka ngumi.
Unacheza ngumi? Bondia au karate?
Zozote zile.
Zote unacheza? Sogeza ndoo hapa. Mimi leo wewe bwana. Ni binoni?
Si ionekane haina kitu.
Inaweza kaonekana kidogo magamu eh. Kuda deki. Nijaze humu.
Jaza.
Nyie. Jamani, jamani. Mimi nimeambiwa nijaze. Mwenye kokoto asiwe na wasiwasi. Mimi nataka nithibitishe afya ya huyu jamaa na Watanzania waweze kuona kokoto zako bwana utazikuta hapa hapa. Yaani sizipeleki kokote. Umenielewa vizuri bwana? Umenielewa vizuri bwana?
Sawa.
Utaniambia bwana wewe kwamba hapa zinatosha.
Wewe jaza.
Eh?
Wewe jaza.
Wewe bwana wewe. Wewe baba, mimi naiambia kabisa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu baba kaniita yeye mwenyewe, kaniambia kabisa. Hapo vipi? Niongeze?
Jaza.
Ah. Mnamsikia wa Tanzania eh? Ananiambia nifanye nini? Nifanyaje? Hapo vipi?
Fresh wewe kama unaona bado zinaendelea kujaa, wewe endelea kujaza.
Hapo ndio mwisho.
Ndio mwisho.
Unabeba na meno. Nyie nyie nyie. We baba na meno ya chuma ona.
Sina meno yote ya chuma.
Fanya hivi. Ha? Beba.
Ushaandaa mtu akukaa juu.
Ha?
Kaya tayari. Kwani huyu hapo mwenye t-shirt hiyo hapo na huyu yupo mwenye kilo nyingi.
Yuko wapi? Ali ndio nani? Njoo.
Njoo hapa uteleze hapo uvunjike kiuno. Akae juu ya ndoo gani?
Nataka hapa juu ndio mimi nitainua. Kama atapatikana mtu akumweka juu fresh. Kwa sababu hapo kusema ukianza nao itashindikana kwa ajili ya kunani yeye.
Yule yule kibonge yule. Damn it. Sogea kwanza. Sogea kwanza ndoo inyanyuliwe. Na meno. Mimi mwenyewe naweza. Oh, sitanie wewe. Nijaze tena? Oya, nijaze.
Jaza hii.
Mimi niko upande wa shahidi wa serikali. Niko upande wa shahidi wa serikali na mashahidi wangu ni wananchi. Bwana Ino, kwamba wewe mwenyewe ndiye umeniita, unaweza kufanya michezo ya nguvu na unajua ngumi, unatafuta ajira.
Yeah. Yeah.
Yaani yoyote mwenye kuhitaji mtu mwenye kutumia nguvu kwenye shughuli zake na mwenye kuweza kucheza ngumi akuajiri wewe Bwana Ino.
Yeah. Yeah. Niko tayari kufanya kazi hata sasa hivi.
Hata sasa hivi
Hata ingekuwa asubuhi ningeanza asubuhi.
leo hii
Sio leo hii, toka hata jana, leo hii unazidisha. Niko tayari.
Twende kazi. Huku ndio nyumbani Uswahilini bwana. Mwamba huyu hapa. Dan, dan, dan. Na hapa anatakiwa mtu akae juu. Mtu akae juu ya hii ndoo. Haya. Twende mama yake na mama yangu. Bwana, chuma hiki hapa. Tembea kidogo nijiridhishe. Makofi mengi sana kwake kibaba. Makofi mengi sana kwake kibaba. Makofi mengi sana. Umeona? Bwana, niweke ndoo yangu hapa. Kuda deki. Hii itakiwa zamu yangu kamwaga tu. Ilikuwa zamu yangu. Kuda deki. Sema kawe kumwaga tu.
Mswahili.
Nyama unaona kila kitu kinachotaka kufanyika kila mtu afanye tu. Mimi mnaniona sina roho. Na mimi nina roho. Mimi nataka kutabasamu. Nataka kunitafutia balaa hapa bwana. Bwana hongera sana.
Asante.
Hongera. Haya mambo yako ya hatari hatari fanya mwenyewe. Sitaki kabisa mimi utani na afya. Kata kidogo. Mimi unaweza kanyanyua hivi afu nikawa naondoka hivi mimi narudi zangu ofisini. Mimi sitaki hizi hatari. Kitu gani kingine unaweza kunithibitishia wewe una nguvu?
Tunavuta gari kwa meno mzee.
Umesemaje wewe?
Gari hiyo noa yako uliokuja nayo tunaivuta kwa meno.
Ummemtoa wapi huyu? Shinyanga eh? Yupo Uswahilini.
Ah, mimi sija.
Unavuta gari?
Kwa meno
Yaani unaling'ata ama vipi?
tunafunga na kamba.
Gari. Alafu aliondoke.
Tunaing'ata kwa meno. Si tunalivuta tunalitembeza kwa meno. Au hapa tuanze tusiongelee kwa vitendo, tusiongelee kwa nadharia, tuongee kwa vitendo.
Wewe sikiza. Gari ile pale. Twende kwa gari. Nisitake mambo ya ajabu. Huyu wewe unavuta gari kwa meno?
Mswahili.
Tunaweza tukaongeza watu au vipi?
Watu wa nini?
Kwenye gari.
Ah, wewe tu. Ngoja mimi mwenyewe nitest. Iko free. Iko free. Okay, ngoja. Subiri. Iko free. Eh? Iko free. Ongeza watu. Ingia watu kwenye gari, nataka nianze mimi. Ingia watu kwenye gari, ingiza watu kwenye gari. Ah, hii inavuta kabisa. Hii. Navuta mimi. Eh. Naomba vijana wengine wangapi? Watatu, wanne?
Wawili.
Wawili. Wale kwenye gari yale wawili. Au ongezeke wengine.
Kuna kwa ngapi sasa hivi?
Wawili.
Watatu labda tufanye.
Eh?
Na watatu.
Watatu. Hey. Ile wengine watatu. Wa watano ujue.
Mswahili.
Oya. Eh bwana Masela, subiri kwanza, ngoja ngoja. Masela. Oya, subiri bwana. Mbona unatafuta sifa? Oya, bwana anavuta gari kwa meno jamani. Mimi simo. Tumekubaliana mapema, mimi simo. Nikiokota meno hapa, rudisha nyuma. Wewe nani free. Okay. Hapo eh? Okay. Zuia gari. Wewe nitakupiga makofi mimi. Tulia. Ngoja kwanza. Mabwana, tumekubaliana. Huyu Mswahili mwenzetu ameamua kuonyesha uwezo wake wa nguvu ili apate ajira inayohusiana na masuala yoyote ya nguvu, awe bodyguard, aitwe jeshini, JKT na taasisi zingine zote. Ila aking'oa meno hapa mnaenda kunikamatia Kimara. Bwana, tumekubaliana na nyinyi wenyewe mashahidi, si ndio wananchi? Ndio wananchi? Avute asivute? Mimi nimo simo? Ah, nimo vipi sasa? Wekeni vizuri. Basi mtanikamatia Mbezi. Nimo simo? We mama, mimi mtoto wa mwanamke mwenzio wewe. Mwanangu, twende kazi. 1, 2, go! Chuma kinavuta kwa meno. Chuma kinavuta kwa meno. Chuma kinavuta kwa meno. Chuma kinavuta kwa meno. Makofi kidogo. Ah! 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 Oyo!
Kazuia kwa mkono. Imezuiwa na mkono.
Umefunga breki eh? We bwana. Rudisha nyuma. Umefunga breki kwa mkono?
Ya.
Eh? Ah. Wewe bwana wewe. We baba. Eh bwana. Rudisha gari nyuma. Rudisha gari nyuma. Bwana, mimi ningekuwa na ofisi sasa nishakuajiri. Ningekuwa na ofisi sasa hivi umekula ajira asubuhi na umefanya
Ah.
jambo yote.
Ah.
Njoo kwa Salumu. Fanya.
Ah.
Mswahili.
Weka gia isicheze. Bwana oya, weka huku, msaidie, kuna kuteleza na nini na vitu vinafanana kama hivyo. Na wewe bonge, nenda chini. Eh. Sawa. Tuambie.
Ah, hiyo nyewe sogeni tu.
Ije.
Eh.
Ije.
Eh.
Ije.
Eh.
Inakuja hiyo.
Sawa.
Inakuja.
Sawa.
Inakuja baba.
Sawa.
Inakuja.
Sawa.
Inakuja mwa.
Sawa.
Hiyo.
Akae na mtu juu.
Akae mtu juu vipi bwana? Oya, makofi kwake pawa. Ah, ilete hapa.
Hapa mimi sijalizika, akae na mtu juu.
Hujalizika?
Eh.
Ilete hapa baba Enoki. Natosha. Ilete hapa. E bwana Enoki. Ilete. Ipeleke kule inapotakiwa kwenda. Eh, makofi kwa Enoki. Makofi mengi. Makofi kwa Enoki. Eh, mwili. Nakubali mwanamume. Oyo oyo oyo. Nakubali. Basi Enoki. Enoki ilete. Ilete. Kuna mama hapa akasema anakupa binti yake. Basi. Oya, nimsaidie kushusha Enoki. Vijana, shusha pikipiki. Shusha pikipiki. Kabata pikipiki. Eh, nakubali mwanangu. Nakubali. Weka tambala hapa zamu yangu. Weka tambala. Tuendelee na kipindi.
Mswahili.
Waswahili mmechoka? Waswahili mmechoka? Waswahili mmechoka? Kuna ipi ingine?
Sio gari pita kwa juu kwenye mkono.
Gari? Ha? Eh? Inatosha? Ah bwana. Eh? Bwana, wananchi wako wanasema kwa leo imetosha. Kwa leo wakina mama wanasema imetosha. Tuwasikilize kina mama.
Yule jamaa ulimwambiaje?
Yupi?
Yule ambaye unamuita nani yule?
Wa wapi hiyo?
Yule ambaye ulipasulia si tofali kichwani si tumbo.
Yeah, ile pa Wanyati.
Gari gani ilipita kwenye mkono?
Ile pale Subaru.
Sasa sisi tunanyenyua kwa hivi.
Eh?
Subaru.
Eh.
Tia noa hapa ipite hapa.
Eh.
Sema content hiyo.
Enoki bibi yako huko analalamika Enoki wewe.
Bwana Enoki, mimi nikushukuru sana bwana.
Poa, haina no.
Na mimi nimefurahi sana sana sana.
Mswahili.
Bibi, samahani, kwa nini umesikitika sana na kukataa Enoki asiendelee na vitu vizito?
Tunaona uchungu, mtoto wa mwenzetu huyo, mtoto wa mwanamke mwenzetu akiumia.
Kavuta gari kwa meno.
Pamoja na hayo, hiyo sasa ni kama amechoka tayari. Muone, aishachoka, tunamuonea huruma, amechoka.
Sasa hivi mnamuonea huruma mtoto wenu. Mnaishi naye hapa mtaani siku zote.
Anaishi hapa mtaani. Siku zote yuko na amepanga humo.
Sio mkorofi.
Sio mkorofi, mzuri sana. Hana shida.
Apigani pigani
Hana ugomvi na mtu kabisa kabisa kabisa.
katika maisha yote ambayo yupo hapa
Yo, tangu amekuja hapa mpaka sasa hivi hana ugomvi na mtu kabisa.
kabisa. Kwa hiyo jamii hapa inamfurahia.
Inamfurahia na ukimpa kazi anaifanya, hana ajira. Kwa hiyo ukiwa na kazi ya kubeba tofali unampa, ya kupasua mawe anapasua, kuni anatusaidia.
Hii ni kama rasilimali hivi katika rasilimali watu. Ana uwezo mkubwa sana wa kuutumia mwili wake katika kufanya shughuli mbalimbali. Lakini hamna mtu aliyekuwa anajua kama huku Maji Chumvi yupo kijana mwenye umbo zuri la ulinzi, umbo zuri la kufanya kazi kwenye taasisi mbalimbali. Unadhani kijana kama huyu kubakia kuzagaa tu huku mtaani na ana nguvu ni na anakosa sana, anakosa fedha na vitu kama hivyo, hawezi kushawishika kuzitumia nguvu zake vibaya endapo hatapata ajira?
Sio sawa hiyo. Sio sawa, sio sawa. Akipata ajira huyu anafanya kazi sana sana na anajituma, halipiwi kodi na mtu huyo. Analipa mwenyewe kwa ajira hizi hizi ndogo ndogo za mtaani.
Kwa hiyo ni mmoja kati ya vijana wazuri.
Hana shida, ni mzuri sana.
Bi nani unaitwa?
Bibi Judi.
Bibi Judi. Mimi nakushukuru sana. Maana nilisikia kabisa Enoki wakati anataka kupitisha gari kwenye mkono, umekataa.
Amina. Nimekataa, tutalia. Labda hatuwezi kujua.
Na mimi mwenyewe baada ya wewe kukataa mji bila wazee vurugu, na mimi nimekataa.
Ni kweli kabisa. Bora umetusaidia.
Mengine yote nimemwambia afanye, lakini kwa sababu wewe bibi yetu mama yetu umekataa, na mimi nimekataa.
Basi ni vizuri.
Bibi, nikushukuru sana.
Amina.
Asante sana. Bwana, huku ndo nyumbani Uswahilini, na Enoki mwanangu huyu hapa. Na mimi niseme tu Enoki, mimi nimekubali sana mwanangu.
Poa, haina no.
Na mimi nikwambie wazi, ni mmoja kati ya watu ambaye nimekuja kuichimbua hii almasi. Alikuwa apitishe gari kwenye mkono wake kuonyesha uimara wa misuli yake. Wazee wa kijiji wamekataa. Yeye anataka mpaka sasa hivi, lakini mji bila wazee ni vurugu. Na mimi nakataa. Tunaishia hapa kwa leo. Kwa heshima kubwa sana. Usisononeke, najua una vitu vingi vya kutaka kuionyesha jamii kwamba mwili wako umejengeka kiasi gani na Mwenyezi Mungu amekusaidia nguvu za kiasi gani. Asiyeamini kidogo hata umpe kikubwa amini ng'o. Umenifahamu vizuri bwana eh? Huwezi kwenda peponi bila kufa. Hivyo ndio utaratibu ulivyo. Mimi naitwa Zembwela Babu. Enoki ndio huyo hapa, namba yake ya simu ndio hiyo. Kama una shughuli yoyote inahitaji umbo kama hili, urefu kama huu, iwe mnamhitaji jeshini na wakabidhi mimi, iwe mnamhitaji usalama wa taifa na wakabidhi mimi. Diamond, nafikiri walinzi wamepungua, na kukabidhi huyu bwana mdogo asaidiane na bwana Onesimo. Mmenifahamu vizuri? Anajua ngumi, anajua karate na ana mafunzo mazuri sana ya kujiami. Lakini zaidi jamii inaniambia hapa, huyu bwana ana miaka ya kutosha, hajawahi hata kumtia singi mtu kwenye jamii. Kwa hiyo ni mtu mwenye stamina na utu. Dhahabu hii hapa iko mchangani, Mimi nawaachieni nyinyi muichukue na kuifanyia kazi. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao. Huku Uswahilini ndipo asili yangu. Ala moja ikaipanga mbili, mimi ndio panga la Uswahilini. Niko na mwanangu mwenyewe chuma.
Na mimi naitwa Mzee Kimaro kwa kumiliki mtoto wangu huyu.
Na huyu mzee Kimaro kwa kumiliki mtoto wake huyu. Takutana tena hapa hapa Jumatatu, majaliwa Mwenyezi Mungu akitimia. Mimi nakushukuru sana.
Poa, haina noma.
Tutakutana tena na tena.
Haina shida.
Bwana sisi ndio Waswahili na Waswahili wanakwambia kamba ikikatika nguo mbichi uzalilika. Saluti mwanangu wenu sana.
Mswahili.